Na kusalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ni siku nzuri iliyobarikiwa na Yesu. Ni siku nzuri ambayo Bwana ameibariki. Jumapili tulipoachana hapa, ningetamani nikumbushe maneno hayo, uende uyashike, endelee kuyaishi. Biblia kitabu cha Habakuki nasema, njozi hii iweke wazi, ijapokawia uingojee. Binti moja alikuwa anaimba sifa hapa, nadhani mwaka huu, anaishi Marekani, mji siufahamu, kati ya California au wapi, lakini Marekani. Kwa masaa ya Marekani ilikuwa ni usiku, lakini kwetu ilikuwa asubuhi. Alipata shida ya kiafya, kwa akanipigia simu. Wakati tunaomba nilimwambia maisha yako na yabarikiwe na Mungu. Alikuwa amekata tamaa kwa sababu ya afya yake kuwa mbaya, lakini tukamshauri mimi na Roho Mtakatifu, endelea kutafakari zile ibada ambazo ulisali hapa miaka yote, usiasi zile ibada, maana zile ibada ndio ilikuwa ngazi ya kufika hapo. Lakini akasi tunaomba hapa maombi hapa ya siku 4 na mengine yote, yeye akiwa Marekani alikuwa anajiunganisha. Lakini hitaji lake kubwa alikuwa anaomba apate uraia wa Marekani. Sababu unaweza kuja Tanzania kama una uraia ukafungiwa usirudi Marekani tena. Lakini sababu ni binti, unajua ukitaka kufanikiwa mzee wako usishike maombi, shika mafundisho yake. Maombi yafuate baadaye. Maombi ni jambo la pili, lakini la kwanza mafundisho yake. Kule kwenye mafundisho kule ndio kuna Mungu. Maombi yale maombi yale hayafanyi kazi kama kule kwenye msingi, sio kuzuri. Sasa binti ana sifa hiyo kwa sababu kwanza alijenga nyumba yake chanika kimiujiza sana. Sasa kupata uraia wa Marekani sio rahisi. Lakini jana akanipigia simu kwa mzee hapa juzi, chifu, namshukuru Mungu nimekuwa raia wa Marekani sasa. Kwa hiyo sio tu nakaa Marekani, nimekuwa raia wa Amerika. Naweza kuja Tanzania na kurudi Marekani nitakavyo. Maana sasa ni raia wa Amerika. Aliongea saa nzima huko akilia machozi kwenye simu. Sasa sababu kwa Marekani, akishukuru kwa ajili ya kule ambako Mungu amemtoa. Ana mtoto wake nasikia anaitwa Mordekai, anaimbaga imbaga hapa. Sasa wewe huyu Mordekai mwanao baadaye utanikumbuka. Atakuja kuwa mhubiri na mwimbaji mkubwa sana toka Amerika mpaka Afrika. Kama wewe nilikwambia utapata raia wa Marekani, Mungu atakubariki sana. Sasa umekuwa raia wa Amerika. Sasa ni Marekani, unapata haki zote za Amerika. Sasa sio jambo zuri sana, unajua mtu kuacha uraia wa kwenu, lakini kwa sababu ya baraka, maisha na nini, bado unaweza kuja Tanzania sasa sitaki. Lakini hasa huyu mwanao huyu Mordekai atakuja kuwa mhubiri, mwimbaji, mhubiri mkubwa toka Amerika mpaka Afrika. Na bahati mzee upako nitakuwa niko hai hivi hivi. Kwa hiyo ukubwa wa huyu mtoto nitauona, nitaushuhudia. Kwa 2003 nilisema kwa mama yake na madhabahuni kama hapa kwa Mordekai ni bonge la mwimbaji na mhubiri mkubwa mwenye hekima, mwenye misingi imara toka Amerika mpaka Afrika. Haleluya. Sema mzee wa upako na iwe na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulimaliza maombi yetu ya siku 4 kwa kishindo, na leo narudia tena.
Kwa pazia la hekalu limepasuka. Milima, niongee lugha moja kwa moja, milima imeshushwa na mabonde yameinuliwa. Kazi kwako ni kuendelea kumtafuta Mungu tu. Lakini milima imeshushwa na mabonde yameinuliwa. Ni wewe kuendelea kumtafuta Mungu tena kwa bidii. Na Baba naahidi, ukinitafuta kwa bidii utaniona, nitaonekana. Yale maji yale yameshakuwa divai, sio yanakwenda kuwa divai, yameshakuwa divai. Maji yamekuwa divai, maji yamekuwa divai, maji yamekuwa divai. Jangwa limekuwa ziwa la maji. Watu wameandika message kwangu na mimi sijaona kwenye vyombo vya habari, lakini wanasema mwezi wa 10 inakuja mvua kubwa ya El Nino Dar es Salaam na Tanzania yote, ambayo haijawahi kutokea. Na mamlaka za nchi zinasema hali itakuwa tete kwa kuwa mazingira yetu ya Dar es Salaam hasa hayawezi kuhimili vishindo vya El Nino inayokuja. Kwa hiyo Dar es Salaam itakuwa ndembe ndembe. Mwezi wa 10 huu inakuja mvua kubwa ya El Nino. Kwa kuwa miundombinu ya Dar es Salaam imeharibiwa na wananchi, mitaro imevurugwa vurugwa, hali itakuwa mbaya sana. Madaraja mengi yataenda, nyumba nyingi zitabomoka. Yamkini hata maisha ya wakazi wa Dar es Salaam yatakuwa hatarini. Kwa hiyo mamlaka ya nchi inatusii tujiandae kwa hiyo mvua kubwa El Nino ya mwezi wa 10. Sasa nadhani walikuwa wanatoa taarifa wakaanza kunikumbuka. Basi wewe ndio mzee wako mvua El Nino ulisimamisha mwaka ule. Safari sisimamishi. Tena ndio ndaiongezea. Wewe utakuwa wapi? Mimi nitakuwa kama Elia, nitatafuta maiti huko, nitajificha. Bwana asifiwe. Simnanizi yake sisimamishi, mtaipata fresh. Kama mtasimamisha nyinyi huko basi, ila sisimamishi. Lakini hali itakuwa mbaya. Wanasema wenye mamlaka, wenye nchi yao wanatahadharisha. Kwa hiyo tuombe Mungu atuepushe na hiyo shari ya El Nino. Hiyo nimesema sitasimamisha, nimesema tu, lakini kwa maana kuna watoto hawana hatia, kuna wazee hawana hatia. Hizo nyumba ambazo zinaweza zikaenda na maji tumezijenga kwa tabu nyingi. Wengine wamechukua miaka 10, 15 kujenga. Kwa zikienda kwa siku moja, tutaumia sana. Kwa hiyo tunamsihi Mungu wa mbinguni kama ishivyo aturehemu na hiyo balaa ya mwezi wa 10 ya El Nino aiepushie mbali. Wangapi wanaungana na mimi? Mshangilie Yesu kwa makofi. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Kitabu cha Timotheo wa pili anashughulika na mlango wa 3, anashughulika na nyakati za mwisho. Anazungumzia habari ya nyakati za mwisho. Anamwambia mwanafunzi wake, mtu wake muhimu katika huduma, anamwandikia barua akiwa gerezani kwenye mateso makali kwa ajili ya utumishi wake. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Sasa fahamu ya kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Hilo la kwanza, unabeba ufahamu kwamba siku za mwisho hizi zitakuwa nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Tutakuwa mnapita vipindi vigumu. Katika yale mazuri, ndani ya mazuri yale kuna mabaya, nyakati. Na hiyo lazima kila mtu ufahamu. Ndio maana tunaambiwa bebeni silaha zote ili muweze kushindana siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenzetu wa duniani huko, kama kuna mahali wanawekeza fedha nyingi ni kwenye ulinzi na kwenye usalama. Amerika imewekeza nguvu nyingi kwenye ulinzi, Urusi, China, na bajeti ya ulinzi na usalama wa China waseme ni shilingi ngapi, wala wa India wala wa Japani, inakuwa ni siri ya nchi yao. Na hata katika mambo ya kiusalama kuna nyakati wanaziita nyakati za utayari. Yaani wanakuwa na msituni, utafikiri wanapigana vita vya ukweli, kumbe wana act, wanajiandaa, wanajua chochote chaweza kutokea, lazima tuwe tayari. Kadhalika na kiroho, watu wa Mungu, katika maisha ya rohoni, katika akili ulizonazo, fahamu. Sasa nyakati zile njema huwa hazituumizi sana, lakini zile mbaya rahisi kuondoa kwenye reli kabisa. Kwa lazima nguvu zako nyingi ziwekeze kwa nyakati mbaya. Ni maneno mazuri sana ya Ayubu. Ayubu alisema, je, tupate mema siku zote tusipate mabaya? Ayubu alijua kuna kupata mabaya katika maisha, kuna kupata mabaya. So kupata mabaya si tatizo. Paulo anasema sasa vaeni silaha. Miongoni mwa silaha hizo zitatajwa. Unajua Paulo anasema au Biblia anasema kujizoeza kuwa na dhamiri safi. Mazoea hujenga tabia. Na jambo ukilizoea sana, hata kama linakuwa la thamani kubwa, ukilizoea linaanza kuondoa usamani wake. Kama wewe umeamua dira yako itakuwa Biblia, ili ufike umbali mrefu na Mungu, Biblia usikubali kuizoea. Na tukikaa ndakueleza Biblia ufanyaje usiizoee. Uwe kama kina sisi na kina wale wengine ambao wana miaka zaidi ya 30, 40, 50, 80 wanaisoma tu. Ilikuwaje wakafika umbali mrefu huo? Hawakuizoea. Ni wachache wamejaliwa mambo ya Mungu wasiyazoee, ni majaliwa ya Mungu. Sisi wachungaji kule katika vyuo vya Biblia tumejifunza kushindana na hulka ya binadamu kuzoea jambo.
Kwa mfano, tunaandaa matamasha ya Wakristo ya mziki. Ile ni kuwaondolea Wakristo sumu ya kuzoea jambo. Kwa mnakutana Wakristo wa Moshi, wa Tanga, wa Kenya, wa Uganda mahali pamoja. Ile sumu iliyokaa kwenye mioyo, kwenye ufahamu wetu, kwenye nafsi inatoka. Mnarudi makwenu mkiwa wapya. Mnakuwa watu wengine, mnapata nguvu fulani. Wanasema afya ya akili. Halo. Sasa hizi ni tabia za ni kumsaidia mtu kisaikolojia. Huu sio uponyaji, hii ni tiba. Ndio na sisi Wakristo nakutana, tuna makambi ya Wakristo, nakutana Wakristo wa Kenya, wa Uganda, wa wapi, wa wapi, mahali pamoja. Hatoe shahidi, ukitoka pale unasikia nguvu fulani, lakini nguvu inakuwa sio ya rohoni, ni afya ya akili. Rohoni bado uko vile vile. Ndio maana kila mwaka inabidi upo tena. Haya, wachungaji kama sisi tukiona mmeanza mmechoka choka, basi na watafutia mhubiri toka Nigeria, mhubiri watatu wanne kutoka Uganda, toka Kenya, Rwanda, wanakutana hapa. Kwa mnapata nafuu ya akili. Tunasoma kabisa shuleni kule hivyo Biblia, sio peke yangu, ndio hivyo. Kwa kija Mganda hapa au Mkenya au Mrwanda, basi mnaona kama ibada mpya, kumbe ni ile ile tu. Ila mnapata afya ya akili. Ni watu wachache wanaweza kuzalisha nguvu za kumtafuta Mungu akiwa mwenyewe, ni wachache duniani. Na ndio maana unaona hii dunia ndiye kuwa na amani na utulivu. Hata huku duniani wanatubadilishia aina ya magauni, aina ya suruali, aina ya magari, ili kuondoa sumu kwa watu. Sababu watu wakikaa na jambo muda mwingi, kuna sumu inaingia ndani yao, akili inazoofika, inakuwa chovu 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 chovu. Kwa hiyo kuna vitu wanatuletea. Ndio. Lakini inakuwa tiba, sio uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka uwe na mwendo mrefu sana na Mungu Baba, jitahidi sana kutokumzoea. Mambo yake usiyazoee. Ukiyazoea unayapunguzia thamani. Chochote kama unakiona kina thamani tena, hakiwezi kukusaidia. Na kwa kuwa Biblia watu walishaizoea, hawahitaji tena. Sisi wahubiri tumejifunza kwa mnatengeneza matukio. So mtu alikuwa, kuna mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, kutoka Zaire, alikufa akafufuka. Alikaa kuzimu siku 7. Kwa Biblia mnaweka kando, mnaanza kusimuliana. Nipo kuzimu kule, nikakuta wengine hawana miguu, wengine hawana matofali, wengine wana vichwa vitatu. Kwa hiyo ile mna vitu vipi hamjua kuvisoma. Hey, kwa hiyo wengine wako hivi, wengine wa jicho moja. Ina tiba, lakini sio uponyaji. Uponyaji hasa ni pale unapoona Biblia ni mpya kila siku asubuhi unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunasema Paulo anasema nyakati, namna ya kukabili nyakati ngumu na mbaya ambazo hata Yesu zilimtokea katika maisha yake. Yesu amekutokea nyakati mbaya. Ni pale aliposalitiwa. Ulikuwa ni wakati mgumu sana wa Yesu kusalitiwa na wanafunzi wake mwenyewe. Ni pale ambapo wanafunzi wake wa karibu walimkana, wakamwacha peke yake. Yesu akasema hii ni zamu ya mamlaka ya giza, ni wakati wa giza. Kilichomsaidia mwalimu ni maombi, ni maombi. Na mara nyingi Maombi vamizi huwa hayasaidii, yanakuwa na miamko mingi mingi. Ndio maana maombi, kumwomba Mungu yawe huo utaratibu wako wa maisha. Ule ugeni wa kila ugeni ule unakuwa mgeni kwenye maombi ni tatizo. Sio maombi haya ya pamoja, hata ya kwako ni tatizo. Mtu ambaye anakuwa ni muombaji hata kisaikolojia tu anakuwa imara. Anajua leo asubuhi nimeongea na Baba. Mtu ambaye haombi, nimesema Jumapili hapa, anayeomba saikolojia yake mtu muombaji inafanana na mtu ambaye ametoka gym kufanya mazoezi ya karate, kung fu, boxing. Liye jamaa hata mkija sita pale huwa aliogopi kirahisi rahisi. Sasa pita kule. Ndivyo alivyo mtu muombaji. Anakuwa na ujasiri. Anakuwa na ujasiri hata likimtokea kutokea, hayumbishwi kivile. Sasa ndio ambaye haombagi. Maombi unataka ujasiri wa kukabili matatizo. Maombi unataka ujasiri wa kukabili matatizo. Hata ukipata taarifa mbaya unaweza ukasema hapana. So una ujasiri unaotengenezwa na maombi nyakati mbaya. Paulo mtume anaambia Timotheo, hizi habari utasoma hivi, ili uweze kukabiliana na habari mbaya fanya yafuatavyo. Kwanza, lazima ule utafakari, ufundishwe neno ambalo lina pumzi ya Mungu, ili uweze kukabiliana na nyakati mbaya. Fanya mambo yafuatayo. Hakikisha chakula cha rohoni unachokula kina pumzi ya Mungu. Usile chakula cha rohoni ambacho kimechakachuliwa, kimegoshiwa, kina pumzi ya Mungu. Andiko lolote ambao unalisoma au unalisikia lazima liwe limevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sisi wahubiri, wachungaji, kabla hatujaenda kwenye mimbari kama hivi kusema na wewe kule kwenye chumba cha siri, wao tunapiga magoti, naomba Mungu bariki neno lako, bariki neno lako, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipate kumfaa mwenye kusikia. Roho Mtakatifu niongoze cha kuzungumza. Kitabu cha Waebrania kinasema neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo ya kila mtu, linakwenda mpaka kwenye mifupa na mifupa, mafuta yaliyo ndani ya mifupa, li jepesi, linaweza likamkagua mtu ambao limevuviwa kule kwenye maombi. Wahubiri wale ambao bado hawajakengeuka huwa hawapeleki maneno ya Mungu yakiwa makavu makavu kwa watu au yana ujanja ujanja. Umekopi kwenye mitandao wapi wewe umechukua ya TB Joshua, umechukua Benny Hinn, umechukua mahubiri sio ya James Wakati, umechukua mahubiri sio ya nani, sio mahubiri ya nani, ukaiunganisha ukaunda somo lako. Mimi ni mhubiri nyewe bado Yesu wahubiri, mimi ni mhubiri. Tamhubiri Kwa wahubiri hao wengine wajanja wanachukua mahubiri sio ya nani ya Benny Hinn, anachukua Serulo, anachukua anakota okota, anapanga vizuri. Basi, jamaa nafikiri jamaa leo ana ufunuo kumbe ameokota okota. Lazima liwe neno ambalo limevuviwa, limepuliziwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Neno ambalo limepuliziwa pumzi ya Roho Mtakatifu likiingia ndani ya mtu, msafiri njia kwenda huko anakoenda, huwa linakaa. Linakaa.
Yake, afu unaweza likambadilisha. Kama alikuwa mbishi anaacha ubishi, alikuwa mwongo anaacha uongo, alikuwa mpumbavu anakuwa na hekima. Linambadilisha, linambadilisha. Alafu halisahau, huwa hawezi kulisahau. Yale ambayo tumeshukua ujanja, tumekotokota, mtu anahubiri hapa, akifika Riverside amesahau yote. Lakini yale ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe ameyatengeneza, anaweza kuwa ameyasahau kwa maana ya akili, lakini wakati fulani akitulia kilala, yale maneno yanakuja tena. Ndicho kile ambacho Yesu alisema, zaeni matunda. Furaha iliyoje, mwalimu anasema, mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Maana yake Mungu Baba na wewe hana ajenda ya muda mfupi, ana ajenda ya muda mrefu na wewe, naam, hata milele. Ajenda yake haitaishia hapo tu kushaombewa ukapona ukimwi basi wewe, maana Mungu sasa amemaliza ajenda na wewe. Ana ajenda na wewe, naam, hata milele na milele. Nikipona ukimwi nikapona kisukari, bado Mungu. Hiyo kwamba nilikuja hapa kwenye maombezi sababu ya ukimwi ilikuwa ni njia tu ya Mungu kunifikia mimi. Maana mara nyingi lugha ya Mungu anaongea na watu wake ni ngumu kuielewa. Lugha ya Mungu ngumu kuielewa. Ndio maana alimwambia Paulo, ingia mjini. Alipomtokea, ingia mjini, huko utaambiwa ya kupasayo. Ingia mjini, huko utaambiwa kupasayo. Au anasema akanitokea akasema, niwaambie watu waache giza waelekee nuru, nami nitajidhihirisha. Yaani Mungu akikwambia nenda kasali mlimani, ukienda kusali mlimani usitegemee atakwambia kila kitu. Mengine ataanza kujidhihirisha. Ni kama unakwenda Tanga, sawa? Hali ya Tanga utaifahamu ile unaona sasa huko Msata wapi, ule ndio udhihirisho, ala ndio Tanga. Lakini mpaka uanze kuondoka ndio unaanza kuona udhihirisho. Ndio maana Abraham, maandiko yanasema Mungu ambaye Abraham, toka nchi hii nenda nchi nitakayokuonyesha. Abraham anakwenda kwa imani asijue. Neno kubwa sana hilo, asijue aendako. Tazama, neno kubwa. Abraham alitoka kwa imani asijue aendako. Yaani hajui anakwenda wapi, lakini kwa imani akatoka asijue aendako. Ndio maana wakati mwingine mambo ya Mungu unakosa maelezo sahihi. Lugha inabaki moyoni, lakini lugha ya maneno ya mdomo huwa inakoma, inabakia moyoni. Hata mtu akipoji sana unakosa maelezo, utoshelevu wa maelezo unakosa, lakini bado moyoni una uongozi wa Mungu. Abraham anatoka kwa imani, anaenda wapi hajui. Ingia mjini, unaunganisha hapo, utaambiwa kupasayo. Tii amri, tii sheria bila kutii ni bora. Alafu mwingine utajua mbele ya safari. Tazama, lugha ya Mungu ni ngumu sana, ngumu sana. Mungu akusaidie. Ukisoma kisa kizima cha Samson, chote cha Samson, unapata kujua kitabu cha Warumi. Paulo mtume kaandika mengi ya muhusuyo Mungu. Mwisho anasema mambo yake hayaandikiki wala hayazungumziki.
Mambo ya Mungu huwezi kuyaandika hata ukapata utoshelevu wake, hayaandikiki wala hayachunguziki. Ni yeye Mungu amesema kuanzia leo Moses waambie Israeli wasioe watu wa mataifa. Yaani Myahudi haruhusiwi kuchanganya damu na Waamori. Hairuhusiwi. Ukioa Waamori na Wayebusi unapigwa mawe mpaka unakufa. Lakini Mungu anamtokea mwanamke ambaye hajawahi kuzaa, Manoa na mke wake. Anawaambia mtazaa mtoto mwanamume atakuwa mnaziri wa Bwana, wembe hautapita kwenye nywele zake. Samson anazaliwa anakuwa ana upako mwingi, nguvu tele. Samson anakwenda kuwapenda mabinti wa Kifilisti, Tamimu. Anakwenda kuoa. Huku inaandikwa ni Mungu aliamua kulipa kisasi dhidi ya Wafilisti. Anamtuma Samson akavunje amri na maagizo ya Mungu aliyompa Musa. Sasa unasema huyu Mungu huku amesema tusiende kuoa Wayebusi, huku anamtuma Samson aende kule kwenda kuoa mataifa ili alipe kisasi dhidi ya Wafilisti. Lugha ya Mungu ni ngumu. Sasa nasema nyakati za hatari. Cha kwanza hizi kuzikabili nyakati hizo, unarudi pale pale, ni andiko lenye pumzi ya Mungu, maandiko ambayo hayajachakochuliwa, hayajagushiwa, yamevuviwa nguvu za Mungu Baba. Hayo yanakufaa, yatakusaidia kuzikabili nyakati za hatari ambazo ziko mbele yako. Ndiyo maana malaika walimwambia Elia, kula chakula maana safari yako ni ndefu. Kula chakula maana safari yako ni ndefu. Kula chakula, safari ni ndefu, safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu kupeleka sahani, mkono kwenye sahani ya chakula. Na chakula chetu watu wa Mungu ni maneno ya Mungu. Kula chakula. Usiwe unatoa majibu mazito, majibu mepesi kwa maswali mazito. Kula chakula. Jifunze kujilisha, jifunze kula Biblia, kutafuna maandiko haya matakatifu. Itakusaidia kwenye maisha. Moja, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Akikuta ndani yako atatimiza, atafurahi. Sasa mtu huyu ndiye atakayemwangalia. Mtu ambaye anasikia maneno yangu anatetemeka. Unasikia kiwango cha kutetemeka. Sasa huyu ndiye atakayemwangalia. Udhaifu ule ule ambao huwa unakuwa nao kama hujala chakula, ndio udhaifu ule ule ambao unakuwa nao kama huna neno kwenye moyo wako, huna Biblia. Udhaifu ule ule ambao unakuwa nao unaweza kusukuma hata na mtoto wa miaka 6 akakusema wewe toka hapo kaanguka. Ndivyo udhaifu ule unakuwa nao kiroho. Binadamu yuko sehemu tatu, kuna mwili huu, kuna nafsi, kuna roho. Na rohoni ndio ikulu kule ndio kunataka kushibe sana ili kuweza control mambo ya nje. Yesu anasema ndani ukiwa salama, hata nje kuna kuwa salama. Na kuna njia nyingi sana za kulisha roho yako, ni pamoja na kwenda kwenye ibada kama hivi, pamoja na kusikiza mahubiri ya wachungaji na watumishi mbalimbali. Usipende zile yale manyimbo ya umbe umbe yale. Hata nyimbo zinajenga, lakini zile nyimbo ambazo zina Biblia ndani, sio za umbea. Maana ziko nyimbo waimbaji wa kisasa hawa wanaimba tu umbea umbea, sio wanaimba mbaga nini sijui. Lakini ziko nyimbo zile ambazo zina Biblia ndani, unajirisha vile. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya imani na neno la Mungu.
Neno na maombi. Tumesema matatu tunahitaji, unahitaji maarifa, imani na maombi. Sasa humo ndani kuna mchangano wake. Maarifa ni nini? Unakwenda mpaka kule mbali. Imani mpaka kule mbali, maombi mpaka kule mbali. Jilishe, uwe na nguvu rohoni kule, nguvu nyingi. Wewe tafuta Mhubiri 11, tafuta kila namna na hekima nyingi, uishi na walio hai. Maana kwa walio hai yako matumaini. Hiyo ndio nguvu unaipata mtu ukiwa unajua Biblia. Unapata milango mingi ya kutokea kwenye majaribu. Ni milango ya kutokea kwenye majaribu. Yesu Masihi alimshinda shetani kwa kumwambia imeandikwa, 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 imeandikwa. Kama huna neno imeandikwa, unakosa milango mingi ya kutokea kwenye matatizo. Kama huna neno imeandikwa, hata maombi yako yanakuwa ni haba. Unaomba kupitia hisia za uchungu wa maisha. Lakini mtu ambaye moyo wake umejaa neno, anaongozwa na Biblia, anaomba sababu imeandikwa, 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 imeandikwa. Lakini mtu ambaye hajui Biblia, yeye anaongozwa na uchungu tu wa maisha leo, hana hela leo, anaumwa leo, leo. Imeandikwa. Mimi kama naomba kwa ajili yako, naongoza na maandiko. Siombi tu kwa hisia zangu, imeandikwa, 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 imeandikwa. Kupitia imeandikwa ndio unarudi kwenye maagano yako wewe na Mungu Baba. Lakini pia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Yesu anasema mkiomba sawa na neno barabara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema neno lenye pumzi ya Mungu. Paulo mtume anasema katika hayo ambayo umejifunza, anaambia Timotheo mstari 14, ukijifunza jambo lolote zuri jema, kaa katika hayo uliyojifunza, kaa ili uweze kukabili nyakati mbaya ambazo huwezi kuziepuka. Mwezi wa 10 kuna El Nino kwa mfano, huwezi kuepuka. Kaa, kaa mtu wa Mungu, kaa mteule katika mambo uliyojifunza. Kaa, yaishi, yatafune, yameze, cheua, tafuna tena, meza tena, kaa. Mungu awe baba yako. Biblia iwe rafiki yako. Biblia isiwe kanda mbili. Maombi sio kama kanda mbili tu. Kanda mbili unavaa nayo tunaenda bafuni. Kutoka bafuni unaziacha hapo hapo. I can't believe yes. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Jamani watu wa Mungu, mniache mzee wako wakati mwingine ndio nawafundisha nyinyi, lakini ujinga. Mimi ni bonge la msomi. Wewe unakosa tu, unakosa mengi. Unataka pokea magari. Magari ni matokeo ya mambo fulani. Magari ni matokeo. Tukishamaliza mambo fulani sasa hapa tumejiridhisha. Hapo kwani magari wanapokea wote? Kama wiki hii Mungu anisamee. Hakuna mtu ampata hela nyingi kama bwana mdogo. Lakini hakuna miongoni mwa wanafunzi wangu wazuri nitaite na wale wengine. Lakini wanafunzi wangu wazuri. Na mwingine hapa ananiambia jana, anasema chifu nimepata fedha. Anasema kuna mambo mzee wako wewe hujui. Kuna vitu ambavyo hujijui. Mwisho akasema nadhani mambo ya mzee wako ni kama utajiri. Matajiri waga wachache, maskini wanakuwa wengi. Mambo unajua mzee wako ana kitu gani? Ni wachache sana, wengi hawajui. Hayo mambo magari, nyumba ni matokeo ya vitu fulani. Usifikiri mbumu nasema haya ni maombi ya kujenga nyumba. Usifikiri na kuwa tayari kuna kesi nimejenga kule chini mbele za Mungu Baba. Huku natoa tu muhtasari, haya ni maombi ya kujenga nyumba. Haya ni mambo ya kununua gari. Na kuna mambo kule chini tumejiridhisha kwenye msingi.
Sasa wewe wakati mwingine usinifunge kwenye matatizo yako kwamba kasi ndio nawe nasema unayotaka wewe, ndio kwa sababu mtumishi wako wewe. Uniache niseme kama atakavyo Bwana wa majeshi. Uniache niongee na Mungu anataka niongee. Ambao amenifundisha kwa miaka, Mungu kwa miaka pengine 30 kuna mambo alinifundisha akanishikiza kwa ajili yako wewe, ili wewe usiende kuwa mjinga. Halo. Halo. Sasa ili uweze kushinda nyakati mbaya, hayo mafundisho yatafune, yameze, yatafakari. Kaa. Yesu anasema mtaifahamu kweli na uhuru wenu utaenda kuwa uhuru unaoendelea hata milele kama mkikaa katika huo ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema mambo yoyote unayofundishwa lazima hao wanaokufundisha wakuhakikishie. Ulifundishwa na kuhakikishiwa. Usifundishwe kienyeji. Sasa kuna mitandao, kuna wahubiri wengi siku hizi, vijana wakuhakikishie. Na wanaokufundisha lazima uwajue hata historia yao. Paulo anamwambia Timotheo, huwezi wewe unakabiliwa na nyakati ngumu za sasa, huyu ambaye unamwita babako wa kiroho, si babu yako wa kiroho, wala umjui babu alitokeaga wapi, kavaa tu tai, mimi mtume, nabii, askofu. Askofu ulipata wapi wewe pumbavu? Askofu atokoti kama njugu barabarani. Utume atokoti kama njugu barabarani. Lazima ujue, maana hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Maandiko yanasema wawaongoza watu wangu ndio wanaowakosesha watu wangu. Hali yangu mimi Antony Lusekelo, historia yangu mimi, mrejesho wake utauona kwenye maisha yako. Nini kinafanyika hapa? Kinafanyika hapa ni wewe umejinyenyekeza chini ya wingu langu. Unanawa maji ambayo mimi nimenawa tayari, ndio maana uko hapa. Kama mimi ninanawa kwa matope, na utanawa matope huko. Kama mimi nina matope hapo, utanawa matope huko. Waongoza watu wangu ndio wakosea watu wangu. Kiongozi wako wa kiroho anayesimama hivi, maana umemimina nafsi yako kwake. Unapita mahali mtu anakuwekea mikono, unataka roho yake yeye iwe roho yako wewe. Na wewe unayemwekea mikono unataka dhambi zake yeye ziwe dhambi zako wewe. Kuwekea mkono watu hivi kuna ushirika. Ndio maana zamani miaka 10, 20 iliyopita tulikuwa tukubali kila mhubiri awekee mikono waumini wako. Au kila muumini apite kuwekea mkono, hatutaki. Maana kuwekea mkono mtu unahamisha roho, unahamisha upako. Halo? Halo? Sasa nani ambaye umemfungulia moyo wako na maisha yako, na maisha yako? Paulo anasema mjue mtu huyu anatoka wapi, ana historia gani, aliokoka wapi, nani alikuwa babake wa kiroho, nani alikuwa mchungaji wake. Usitishe na masauti sauti, ni masauti tu, ni emotion tu. Ametoka wapi huyu? Maandiko yanasema sio kila mahali upaonapo utoe sadaka zako, maana waitwao ni wengi, wachache ni wateule. Siku ile wengi watakuja wasema, baba, kwa mfano mimi mzee upako hapa, mimi ukiniasi hapa, malaika wa Mungu anakupiga hapa hapa. Sijawahi kumwasi baba yangu wa rohoni, wa mwilini wala wa kiroho. Sijawahi mimi. Utumishi wangu ulianzia ngazi ya ushemasi. Nilianza ngazi ya kupanga viti kanisani mimi Antony Lusekelo mwaka 83. Kazi ya kwanza naanza uchungaji, wasema wewe bado mdogo, panga viti kule. Nikawa napanga viti pale Mpetogwa kwa kanisa letu tukutana darasani, napanga viti. Na wahi saa 8 asubuhi. Nilianzia ngazi ya ushemasi. Sikulipuka tu kwamba mimi tayari ni mtume na nabii. Nilianzia kazi ya ushemasi.
Walipoona kama bado nang'ang'ania utumishi, basi huyu tena kama na upako upako. Haya basi sasa utaanza, hakuna nauli, hakuna mshahara, utajua mwenyewe. Kwa nikawa natoka mkoa mpaka mkoa miguu, nikanyenyekea, nikashuka. Wale wazee wenyewe wakasema sawa sawa, Mungu amekuita. Halo. Paulo anamwambia Timotheo, ili uweze kukabili nyakati za hatari na za mwisho, wajue ni kina nani ambao ulijifunza kwao. Nani umejifunza kwake? Nani umejifunza kwake? Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandiko ambayo unayajua tangu utoto wako yana uwezo mkubwa sana ya kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Yale maandiko unaojifunza yenye pumzi ya Mungu yanakuhekimisha. Sasa wokovu ni package. Wokovu sio tu kule kuokoka kama kama Kristo kuokoka. Ndani ya wokovu kuna kila kitu. Kuna utajiri wa fedha na dhahabu ndani ya wokovu. Maana bustani ya Edeni mwanadamu matatu alipoteza. Alipoteza umiliki wa dunia, uhusiano wake na Mungu Baba na uwezo wa kuishi milele. Wokovu ulipokuja, yote haya matatu tunarudishiwa. Umiliki wa dunia unarejea, ushirika wetu na Mungu Baba unarejea, na kuishi milele kunarejea. Kwa unahekimishwa hata kupata wokovu. Haleluya. Kwa imani iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Unawajua wanaokufundisha, unayaishi ya mafundisho, afu unapata wokovu. Hayo yote yanakupelekea kwenye kuzikabili nyakati za hatari katika siku za mwisho. Halo. Sikiliza. Paulo anasema katika nyakati za mwisho watu wabaya watakuwa wengi sana. Na usizani kwamba watu wabaya watakoma. Hapana, wataendelea. Hawatakoma. Ni kama zama za Habakuki, wabaya na wazalimu ndio wanastawi. Wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Ni mtihani mkubwa, wakidanganya na kudanganyika. Binadamu akili yako ina mpaka. Ukiongea uongo sana, ule uongo hata mwenyewe unasahau kwamba ni uongo, unaamini kama ni ukweli. Unaanza kuongea unanielewa vizuri? Yaani uongo kitu cha ajabu sana. Ukiongea uongo, mwisho unaamini na wenyewe unaweza kuamini kwamba kwa mfano watu waongo huwa wanapata shida sawa wakizeeka. Je, mtu akizeeka huwa ajilindi. Si akili yake inakuwa imeshaharibika, ajilindi. Ndivyo walivyo watu waongo. Nilikuwa naongea na manabii hapa, ningesema nao. Yaani ukiwa nabii wa uongo, juzi kaniambia, kaja nabii mmoja hapa, sio alikuwa anatubu, ambao mbinu wanafanya huko za kujua unabii wa wanawake nyinyi. Kumbe kule chumba cha nabii kuna vyumba viwili. Sasa wanachukua zile pochi. Pochi mwache huko huko. Unaacha pochi bila kujua wewe. Unakuwa umekaa umeacha pochi, lakini hujui ya nini. Acheni pochi huko huko. Anapita msaidizi wake, anakagua zote, anasoma vitu vyako vyote. Yaani wana mbinu nyingi ya vijana, pumbavu sana. Yaani kila mmoja kuja ni mwingine anaweka huku, anaweka nini ile huko? Simu. Wewe unamwalisia hapa reception, kule anasikia. Unaingia sasa naona unatoka Ifakara. Umejuaje? Basi una click pale kwenye mlango unashuhudia. Nilipoingia tunabii mambo yangu yote akasema. Sijui alipataje, kumbe kule kule kuna loudspeaker. Naona Ifakara, naona ulisoma darasa la 7 Iringa. Hey, anaona. Sasa huyu anasema kwa walikuwa na pochi zile. Kwa hiyo pochi zile wanakagua vile vyeti vyenu, wanakagua, wanakualisia mambo yako yote. Pumbavu watoto. Yaani wanawaweza nyinyi. Kwa hiyo mtu akiwa na shida bwana, mtu akiwa na shida anatia huruma. Matatizo mheshimiwa huwa yahami kirahisi hivyo.
Wankuwa watumishi wa Mungu mnaoona manabii wa inkuwa ni hivyo ilivyo, si kwa hivyo leo. Mtu ambaye anaongea na Mungu kiasi hicho anaweza kujua maisha yako ya miaka miwili iliyopita. Hawage kama hawa mbumbumbu. Ndio maana wanakwepa sana mahali pa Biblia. Wanakwepa kwenye maandiko. Sisi tunajua tabia za nabii. Biblia inataja tabia za mtu ambaye anaweza akasema na Mungu kiwango hicho. Hata vaa suti hivi na magari makubwa kama mzee upako haya, ma TV, hata kidogo. Kwanza mnawaona kama kaka kuona tu. Mtu ambaye anaweza kuona miaka 30 iliyopita ni watu ambao wako jirani na mbingu namna hii. Ni ngumu sana kuwaona katika maisha ya kawaida. Mtu ambaye anasema na niko hapa naona Mwanza. Uko mpiga perfume ya shilingi 200,000. Naona Mwanza. Jana nilikuwa sauni kunywa na nywele sauni nikuweka na subutu yako. Ni watu wanakula nzige na asali. Ni watu wanakula nzige na asali. Wanakaa horobo kwenye mapango. Nimeonja kipawa kizuri hicho. Ile miaka kati najenga misingi ya kufika hapa, ulikuwa chifu mzee upako nioni nikaa na watu. Najua maisha hayo na wenzangu wengi ambao watu wa intake ile. Ndio wale unao kina Moses Kulola, wale watu wa Mungu wale. Sio sisi wapiga sarakasi wa siku hizi wale. Hautapata muda hata kukumbuka mke wako wala mtoto wako wala nyumba yako. Wale wanaosema na Mungu kiwango cha yuko hapa anaiona Moshi, anaona Tanga, anaona miaka 7 iliyopita. Hauna muda ukata na mkeo hata na watoto wako. Sio hutaki, haipo hapo, umekufa. Pamekufa hapa. Huna muda wa kujua simu haina chaji, huna muda. Hukumbuki. Ni nusu mtu. Utu unakuwa umekufa. Sisi ndio tunajua. Na Biblia ukiisoma. Sasa wale sababu wametunga hadithi hizo hizo na wenyewe wameweza kuziamini. Kumbe ni ukidanganya unadanganyika na kudanganyika. Mungu atuhurumie sana. Hasa nyinyi, sio mimi, nyinyi. Ha, yeye hamjui kukutana na watu wa Mungu nyinyi. Mkutana na manunga embe tu. Watu wa Mungu hamjui kukutana nao. Na siku hizi ni adimu sana watu kama wale. Adimu sana. Adimu sana. Tangu utoto umehakikishiwa, tumeweza kusema simpigi mtu vita hapa, nazungumza Biblia. Biblia inasema tupunguze kujipenda. Maana miongoni mwa hatari Paulo ambaye Timotheo, tupunguze kujipenda. Wakati mwingine tuwafikirie wenzetu. Haikupasi kujipenda sana. Ni nzuri kujipenda, maana huwezi kumpenda mtu kama hujipendi. Kujipenda ndio kigezo cha kupenda wengine. Mtu ambaye hajipendi, ukimwambia upendo hakuelewi. Lakini pia kujisifu ni dalili ya kiburi. Tusipende sana kujisifu sana, lakini pia tusipende pesa. Sasa siku za mwisho watu watapenda pesa sana sana kuliko kumpenda Mungu. Fedha tunazihitaji, Biblia hapa ilikosa lugha, ikasa kupenda fedha. Lugha ilikosekana. Unajua Biblia hii inatafsiriwa, kuna tafsiri ya lugha hii. Tunaipenda fedha si kwa maana ile, sio kwa maana ya tamaa. Naipenda fedha maana imebeba wingi wa maajabu yetu. Tupende yale makaratasi, yale majibu tunayoipata tukiwa na fedha. Lakini maandiko yanatuonya, Mtume anasema usitukane watu, usimtukane mtu. Na hakuna jambo muhimu sana katika maisha kama ya mtu wa Mungu kama utii. Utii kila mahala. Ukitaka upate kibali kwa viongozi, kwa mtu anayekutanguzidi umri, kwa chochote kile, mtii. Nasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Yule aliyekuajiri kazi mtii. Mtii, akikupa maelekezo tii. Usipende mijadala mikubwa na watu waliokuzidi madaraka. Utakuwa unajifungia mbingu, unajifungia ufalme. Unaharibu kibali chako. Binadamu, watu wengi ambao wanajua wamekuzidi madaraka, wamekuzidi elimu, wanapenda mtu mororo, mtekelezaji wa kila unachoelekezwa. Kila unachoelekezwa, kama humkosei Mungu, tekeleza, utapata kibali. Utapata kibali. Utapata kibali. Utapata kibali kwa Mungu na kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile hali ya kujisifia ibadilishe. Jenga sana kujieleza, sio kujisifia. Kujieleza kunakoshabiana na matendo yako halisi. Najieleza. Lakini pia maandiko yanasema tuwe watu wa kushukuru, sio wa kulaumu, wa kushukuru. Hata usiku wa leo utumie kumshukuru Mungu. Inapendeza tena ya kubalika, inakusogeza karibu na Mungu. Kwa maana Mungu anatenda kuliko tuombavyo na tunavyowaza. Mungu anatenda kuliko tuombavyo na tunavyowaza. Shukuru. Rudisha asante kwa Mungu. Kama wewe unaendesha gari, mtu alikuwa apite yeye akakuacha upite, ukipita mwashie hazard kwa maana kushukuru Bwana. Usipite hii. Yule mtu unamsaidia, kwamba mchango wangu huyu jamani nimeruhusu upite hapa, ameuheshimu. Ziko tabia ukiwa nazo zinawaleta malaika. Malaika wazuri wanakaa na wewe. Unajua wakati mwingine mapepo huwa tunafikiri mapepo pengine mpaka ziko tabia tu. Na ndio maana lazima uwe na mfumo fulani wa maisha. Uwe na vitu fulani ni maisha yako wewe. Ikiwemo na hiyo kushukuru nini hivi. Mtu akusema asante, mtu aku appreciate wema wa watu na wa Mungu na appreciate. Asante na kushukuru toka moyoni kabisa. Cha kwanza, watu wote wanaokuzunguka kwako wasaidie. Wasaidie kuona upendo wa kweli kwako. Kila anayekuzunguka Kila wa karibu yako ashibe upendo wako, aone anapendwa. Nyota yako itang'aa. Watu wako wote wa karibu, jitahidi kwa mtu ambaye unapenda watu. Kila anayekusogelea anasikia harufu ya upendo. Iweni kama Baba yenu wa mbinguni. Kuwa agent, wakala wa Mungu duniani. Sio tu kuwa na magari, kuwa na cheo, na mamlaka ya Yesu, ya Yesu na mamlaka, kuvunja giza. Kuwapenda watu ni kumwakilisha Mungu pia. Nawapenda watu. Kuwapenda watu ni kumwakilisha Mungu. Tabaki kule wana maombi kwamba upako wa Mungu utagiza. Sawa, hiyo ni sehemu ya uwakilishi wa Baba, lakini pia kuwapenda watu ni kumwakilisha Mungu. Tafadhali, tafadhali, hiyo inavuta baraka. Hakuna kitu yako mengi, lakini miongoni mwa mambo yanayomfurahisha Mungu ni wewe kuwajali viumbe wake ambao ameweka karibu na wewe, iwe kazini, iwe mtaani. Kuna watu Mungu ameweka karibu na wewe, unawajali. Kule kuwajali watu unawakilisha ubaba wake. Kwa hiyo Mungu Baba anachofanya, anawekeza mema mengi, mema mengi ya hawa atapitishia kwako. Mema mengi ya kweli Mungu atapitishia kwako. Mtu ambaye anaona watu ni kama mawe tu, watu hata mgusa wa Biblia, hautakuwa na urafiki na Mungu kamwe. Hautakuwa na urafiki na Mungu kamwe. Ukitaka kuwa rafiki na Mungu, watendee watu yale ambayo wewe unataka utendewe. Unahitaji mtu athamini mchango wako, anza wewe kuthamini mchango wengine kwako. Usipuuze mchango wa mtu juu ya maisha yako. Usipuuze. Mtu yeyote ambaye ana mchango na wewe kuwa hivi ulivyo leo. Ila naye asikuchoshe sasa, asiweze kusimanga. Bila mimi sio, bwana. Usisimange bwana. Maana mwingine akikusaidia na kwa ndio nongo. Nilikusaidiaga wewe. Basi bana, nilimwombeaga Dr. Oliver alipona, basi kama ndio kesi kila mwaka. Nilikuombea mimi. Bila mimi uko umekufa wewe. Chief wewe. Nilisha shukuru. Shukuru mimi. Sasa mheshimiwa, sasa ndio natoa tu mfano, kuna watu wengine inakuwa nongwa kama alikusaidia sio ada ya shule mwaka gani, basi bata miaka nilikulipia ada mimi mwaka ule, kumbuka. Sasa na wewe usifanye hivyo. Tenda wema nenda zako, lakini we mwingine yani shukuru. Ndio maana wale wenye uwezo kila mwaka anaandaa chakula cha jioni na marafiki zake na watu wake wa karibu. Wabarikini watu nanyi mtabarikiwa. Kuwabariki watu sio kuambia tu ubarikiwe. Mtu unapokula chakula pamoja kadhalika nanyi mtabarikiwa. Biblia inasema watu wote wanaokuzunguka hakikisha wanashiba upendo wa Baba kupitia wewe. Halo, wapende watu, wapende wafanyakazi wenzako, wapende wafanyabiashara wenzako, utamwona Mungu akikuinua. Wapende. Kama umekaa mahala na magenge mawili matatu, mwambie Baba na ndugu zangu wauze kama mimi, tena hata kunizidi mimi, maana imeandikwa watangulizeni wenzenu. Ukisema hivyo kabla hawajauza wao, utaanza wewe kwanza. Lakini ukisema nafunga, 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 na hey, huyu akiuza sana, huyu nadhani amechukua nyota yangu, nafunga. Mheshimiwa, hiyo sio Biblia, huo ni Lusekelo, ni Lusekelo Anthony, sio Biblia. Halo. Ndio. Hiyo ni mahubiri yetu, sio wachungaji, sio Biblia, sio Mungu. Hujui mama yake aliyemzaa huyu. Hujui Tabu aliyopata mpaka leo biashara yake inachanganya. Wewe unadhani nyota yangu nafunga huyu anaendelea. Wewe mjinga mkubwa wewe. Umuone mkarimu mwenzako kwa wateja wake. Umuone. Umuone ukarimu wake. Unajua alikotoka. Ukitaka kuwa mtu wa Mungu na Mungu akutumie, tamani hawa wafanyabiashara wenzako wainuke. Tena ukiwa kwenye maombi na wenyewe unawataja, Mungu Baba, pale kwenye biashara yangu ya duka pale na wenzangu tena wana watoto wengi zaidi ya mimi, Mungu wainuliwe Baba, wainue Baba, wainue Baba. Utamwona Mungu anakuja kama tai kukusaidia. Paulo mtume anasema watangulizeni wenzenu, watangulizeni wenzenu. Na hiyo inakuwa ni mashaka tu. Mtu unaweza kusema eti mnamfanya biashara pale wanachukua nyota yangu. Na atachukua nyota mimi mzee wako nachukua nyota yangu. Kuna mtu akichukua nyota, akichukua nyota yangu atarudisha nyota yangu na riba juu. Kwa maombi yangu yote haya. Alafu aje mtu achukue nyota yangu. We. Huo ni ujinga. Ni kufuta maombi yako mwenyewe, na atachukua nyota yangu. Mungu amesema na mimi katika maandiko, hakuna yoyote mbele yangu atasimama. Mtu yoyote akisimama mbele yangu, Mungu amemruhusu. Maana hata katika mabaya huwa tunajifunza. Kwenye ubaya tunajifunza. Mungu ameruhusu. Alisema nani katika Biblia? Alisema Daudi, huyu Ushai ananilani, ameruhusiwa na Mungu. Kuna mambo yanakuinukia, Mungu anaruhusu ili akutengeneze, akukarabati, akurudishe kwenye reli, anafunga milango, anakuinulia maadui. Mungu alimuinua Kaldeza awapige Wayahudi waende kwenye toba. Bila kupigwa Wayahudi wasingeenda kwenye toba. Wakapigwa na Kaldeza, wakapigwa na Ashuru, wakarudi kumtafuta Mungu wao na Mungu akaja. Lugha ya Mungu kuelewa ni ngumu, tumesema hapa. Mungu ana lugha zake, anawapiga watu hao kuwarudisha mahali pake. Kwamba kwa maombi yangu yale yote yote bado watu wananinukia? Hapana, kuna jambo nataka nijifunze. Haiwezekani mimi natoa zaka, nachangia injili, nimejenga kanisa hili, nimejenga kwetu Ifakara makanisa bado nafilisika. Kuna jambo, kuna lugha Mungu anasema msielewi. Wenda Mungu apende ambavyo unaishi na mume wako, ambao mume wako unamwona kidampa tu au mkeo. Mungu wenda hapendi. Mungu hapendi ambao unahusiana mahusiano yako na ukoo wako. Hapendi huu mwaka wa 7 hujaenda kijijini kusalimia ndugu zako. Hapendi unapita mahali usalimii. Mungu hapendi. Mungu ana lugha zake. Usiwe mwepesi kutoa majibu mepesi, majibu mazito nalogwa nyota, nyota zimeibiwa. Nyota, wewe tulia kwanza, tafakari. Tafakari. Tafakari kwanza. Na Mungu akurehemu. Na Mungu akurehemu. Na Mungu akurehemu. Mungu Baba ukaa na watu watulivu wa mioyo. Hakai na watu wenye miemko hata kidogo, watulivu wa mioyo. Nyie muonage wale wanaocheza mpira wale, akipasua mpira, uonage wanacheza boli kwanza, afu anaangalia. Hamuonage wale? Kapigwa mpira pap, anatuza boli tap. Afu anacheki, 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 anampasia tap. Afu tap, afu anatulia tap tap tap. Sasa umpasia tu mpira dakika pap. Huyo bwana wewe unakimbilia wapi? Tuliza boli kwanza. Tuliza boli kwanza. Unatafakari. Kutafakari kumeandikwa na Biblia zaidi ya mara 500. Tafakari, tafakari hata njia zako. Tafakari njia zako kwanza. Halo. Halo. Kwa mfano mimi ningekuwa niko hapa leo jioni leo, ningeambia Baba, niko hapa mtumishi wako, nena utakavyo, mapenzi yako yatimizwe jioni leo. Yale yote ambayo niliandika kuhubiri leo Baba, nayafuta yote. Andika Roho Mtakatifu cha kunena leo. Kama mipango ninayopanga haitakutia utukufu, ninachana mipango yangu yote Baba, niandikie mipango.
mingine. Niko tayari kutekeleza mpango wako. Mimi ni chombo chako, nitumie kama utakavyo. Maana naamini nikiwa kwenye mikono yako nitakuwa salama zaidi, katika jina la Yesu. Ndio maandiko yanasema ketini barazani pa Baba na Mungu atawashikiza maarifa yake. Mimi ni mtu huru. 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 Biblia tumeweza kusema, anasema muhimu sana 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 kuwa na amani na watu wote. Katika nyakati za mwisho, Paulo mtume na kujifunza ni pumzi ya Mungu, anapanda juu mtume, anasema amani na watu wote. Suluhu, suluhu, suluhu na watu, suluhu na Mungu Baba. Usigombane na Mungu. Unapoacha kutekeleza Mungu aliyokuelekeza, unatafuta ugomvi na Mungu. Usigombane na Mungu. Usigombane na Baba. Wala Mungu usimgeuze kwa kanda mbili. Nimesema tena, unamtumia tu wakati unamhitaji. Jenga ushirika na Mungu wa milele na milele. Ukiniambia habari ya fedha, si mafanikio ya duniani. Si ni habari ya binti huyu Jennifer, alikuwa mtu wa kawaida hapa, akaja hapa mgonjwa, ana matatizo, ana mauvimbe tumboni, amerogwa mauchawi mengi ya Tanga, ya Moshi, yani amerogwa binti anataka huruma. Ana magonjwa ya kutisha. Akaambiwa nenda kwa mzee upako. Leo anaishi Marekani na ni raia wa Amerika. Ni raia wa Marekani. Kaniambia jana ampewa uraia. Kupata uraia Marekani sio jambo dogo. Kupata uraia Marekani sio jambo dogo. Naye ni mgeni tena mwaka mmoja, sio jambo dogo. Kwa habari ya mafanikio usiniambie. Usinitishe kwa masema mafanikio. Kwanza usinitishe, mafanikio yapo tele. Tele kabisa kabisa. Lakini usigombane na Mungu. Usimtumie Mungu kama kanda mbili za kwenda tu kwa bafuni, zikiisha unaacha pale. Na ishara kwamba Mungu unafanya kanda mbili ambao hata Biblia hutaki kuisoma, hutaki kuisikiliza. Hatusemi kwamba dini yako, baki dini yako, baki dhehebu lako. Baki kwenye Ukristo wako ulionao. Lakini jenga ule uhusiano na Mungu unayemwamini wa Biblia. Kinagaubaga. Kinagaubaga. Usiwe kama wale walokole ambao waendagi bichi kule, si mimi nimeokoka. Sitaki ule ulokole mwisho utaki. Mtu mmoja tu mcha Mungu. Sitaki ule ulokole kushinda kwenye mikesha kila siku. Sisemi ulokole huo. Kuna mtu mmoja tu Mungu anamhitaji. Mtu fulani hivi. Na sio mwingine, nataka uwe wewe. Jenga uhusiano na Baba. Huyu Mungu ambaye alikupa kazi, alikupa watoto, alikupa elimu, alikupa amani. Jenga uhusiano. Lakini zaidi ya yote, suluhu na watu. Suluhu na watu. Usiwe miongoni mwa watu ambao siku zile watakuwa hawataki suluhu. Suluhu na watu. Usipende kununua ugomvi na watu. Usinunue ugomvi na watu. Usilisi ugomvi wa adui na mtu. Usikubali. Lakini maandiko yanasema usiwe mzingiziaji, kuzingizia watu. Usifanye vile.
Usieneze habari ambazo huna uhakika nazo. Mtaani kwenu naharibiana majina, naharibiana sifa, unashangaa umempiga mtu mawe ambaye hana hatia. Usikubali mtu wa Mungu. Kuwa mstaarabu fulani hivi. Wewe kama mimi mzee upako jamani. Kwa mimi mstaarabu fulani. Ni bonge la mstaarabu. Sasa mzee upako msosi sisifii, najieleza. Ni bonge la mstaarabu. Usikatae mtu akuhalisia. Kuna mtu lakini unapima. Taarifa ni muhimu, hata Yesu anataka taarifa. Lakini taarifa usifanyie kazi bila uchunguzi wa kina. Wa kina. Bila upendeleo. Pata taarifa kina kabisa. Na anasema, kwani anasema? Kina kabisa. Lakini lazima uwe mtu unayejitawala. Tawala hisia zako. Tawala moyo wako. Tawala, mtu unajitawala. Unatawala hasira. Unajizuia kusema. Unajizuia kununua kila gauni, kununua kila suti. Kila suti ndio ya kwako, kila gari ya kwako, kila mtu yeye, unajizuia kukasirika. Unajizuia. Ndio maana ni muhimu wewe mwenyewe ukachunguza udhaifu wako na udhaifu sehemu gani. Mimi najua udhaifu wangu. Kwa mfano udhaifu wangu mkubwa, mimi ukiniuzi kusamehe mgumu. Ai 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 ai. Yaani usiombe uniuzi binti yangu. Mimi kusamehe ndio ukweli. Mimi udhaifu wangu ukiniuzi kusamehe, yani mimi kusamehe sijuagi. Ila mgumu sana kukasirika. Ndio maana nakaa na nguruwe, nakaa na paka, nakaa na nyani. Lakini nikikasirika, nikasema nisikasirike ya hasira, nikiumia. Maana kukasirika ni mwili ule binadamu. Nikiumia, ukiniumiza, ai ai, usitegemee. Usitegemee kabisa nitakusamehe. Najifahamu hivyo. Joyce, ukiniumiza yani sikukemei wazi, na kwa tumpokeni. Yani mimi kusamehe, yani mtu kusema huyu chali, unajua kuna yule mtu anasema amekuuzi au sio umekasirika, acha na ile. Ukiniumiza nikaumia, nikajisikia mnyonge, afu bila kosa, bila hatia, nikasema haya bwana, Mungu yupo. Usitegemee kamwe kamwe chifu atakusamehe kamwe. Tutakuwa tunasalimiana tu, haya haya. Nikajua wewe mtu mbaya. Sasa ni udhaifu sijui. Lakini mimi ndio nilivyo. Sijuagi mimi mtu akiniuzi, akiniumiza, sema turudi kama kwa toka tu marafiki, na kile kiti kile nakutoa kwamba toka. Kama nilikuweka moyoni na kuhamisha na kuweka hapa. Ngombe nitoka. Halo. Kwa ndio miongoni mwa njia za kujiweka huru ni kukubali mapungufu yako. Usikatae mapungufu yako. Mapungufu yako usiyapake wanja, yakubali huu ni upungufu. Halo, kwamba huu ni upungufu. Kwa kama mtu amekuuzi, unakataa kumsamehe, ndio udhaifu wangu. Mtu ambaye nimemsamehe 100 kwa 100, hapo alihama kanisani Judy peke yake. Yeye nimemsamehe binti yangu. Maana sasa chifu hata mmoja anasema wewe 100 kwa 100. Amen. Kwa kila mtu unajua udhaifu wako pale, kunajizuia sana. Mimi nikisikia harufu ya pilau, hata kama iko mpaganda fuata, nasikia harufu ya pilau, unajizuia kwamba pilau ipo tu, tulia.